La patakatifu ya kwamba usaidizi unatoka kwa Bwana,
Our help is in the name of the Lord. I say our help is in the name of the Lord.
usaidizi unatoka kwa Mungu.
Whatever issue you are facing, your help is in the name of the Lord.
Hali yoyote ambayo uko ndani, usaidizi unatoka kwa Mungu.
Can I get a better amen this morning?
Wacha tupate imani ambayo ina nguvu ndani, kwa sababu sasa usaidizi wako ni kwa Mungu.
That your help is in the name of the Lord. Praise the name of the Lord.
Amen.
Because all of us have a situation.
Kwa sababu kila mtu kuna hali fulani
It might not be visible, but the situation is present.
inaweza kuwa haionekani, lakini sasa ipo, haiwezi kusikika, lakini ipo tena.
It might not be audible, but the situation is there. 2 Corinthians chapter number 12,
Wakorintho wa pili mlango wa 12 mstari wa 17, ya kwamba sasa Paulo anatuzungumzia sisi
verse number 7 to 9. The Apostle Paul is talking to us, and he says that he's a man.
ya kwamba kama mtu,
He's a man of different levels in the spirit.
ya kwamba kuna watu ambao wana viwango tofauti katika vya roho, ya kwamba yeye Paulo, ya kwamba yeye ni mwanaume
He said, as Paul, I am a man that is in another level.
akiwa katika kiwango kingine, ana ufunuo, anajua Mungu.
I have revelation. I know God. I have ascended to the third heavens.
Nimeenda katika mbingu ya tatu,
I have spent time with God.
nimeweka muda wangu pale.
But Apostle Paul is reminding us that because of the abundance of revelation,
Lakini Paulo anasema, anatukumbusha kutokana na utele wa ufunuo,
because of my depth in the realm of the spirit,
kutokana na undani wa ufunuo,
there is a thorn in my flesh to cause me to remain humble.
kuna mwiba ndani ya nyama yake kwamba inamfanya sasa akaweze kutulia.
You might be on another level as a believer,
Unaweza kuwa katika kiwango kingine kama mhudumu,
but God expects you and I to remain humble, to remain committed, to yielding to his grace.
ya kwamba Mungu anatuhitaji wewe na mimi tubaki kama tumetulia, tuendelee kuendelea kazi ya Mungu. Anahitaji kuna neema, unahitaji neema,
Because it's not by my power, it is not by my might, it is by the Spirit of God.
sio kwa nguvu zetu, si kwa nguvu zetu, ni kwa sababu ya Roho Mtakatifu.
And so Paul is saying that there was a messenger of Satan.
Hivyo Paulo anasema ya kwamba kulikuwa na aliyetumwa na Shetani,
There was a thorn in my flesh.
kulikuwa na mwiba ndani ya nyama yake.
I am a man of revelation.
Mimi ni mtu wa funuo,
I am a man of insight.
ya kwamba ni mtu ambaye nina uelewevu.
But there is still a disturbing issue in my life.
Kuna kitu kinachonisumbua ndani ya nafsi yangu.
Because in this world, everyone has an issue.
Katika dunia hii kila mtu ana tatizo,
Everyone has an issue.
kila mtu ana tatizo.
And Paul says, even when I have walked with God,
Hata kama nimetembea na Mungu,
in my flesh, there is a thorn that is disturbing me.
ya kwamba katika nyama yangu hii kuna mwiba ambao unanisumbua.
And he goes ahead and says that I have even prayed.
Na anaendelea akasema, hata nimeomba.
Have you ever prayed?
Umaiomba wewe?
Oh, it's your mother. Have you ever prayed
Umewahi omba wewe
and the thing is not moving?
na kitu sasa kiwezi kusonga?
You are not the first one.
Wewe si wa kwanza, wewe si wa kwanza.
I'm saying you are not the first one. You have fasted.
Umeweza kufunga, haiwezi.
It is not moving. You are not the first one.
Siwe si wa kwanza.
You have given an offering.
Umetoa haifanyiki.
It is not moving. You are not the first one.
Wewe si wa kwanza.
You have done whatever needs to be done, and nothing is moving.
Wewe unafanya kinachofanyika, hakuna kinachofanyika.
You are not the first one.
Wewe si wa kwanza.
So you cannot backslide because you prayed last week and the mountain did not move.
Sasa upasi kurudi nyuma kwa sababu uliomba juma lililopita haikuendelea, kwa sababu ulipanga matoleo hakuna kilichofanyika.
Because you gave an offering and nothing happened. And the preacher said, give and it will come back to you.
Na sasa mchungaji ya kwamba
It has not come back.
haitakuja sasa, akasema toa, itakuja na itakuja.
You cannot backslide.
Usirudi nyuma, usitupe Biblia.
Don't throw the Bible. You are not the first one.
Wewe si wa kwanza.
Paul says, I have prayed.
Anasema ameomba. Paulo ameomba, kwa sababu wengine wetu tunaomba mara moja.
Because some of us, you just prayed once. He prayed thrice.
Aliomba mara tatu,
And he didn't go through Father Abraham.
na kupitia kwa baba Ibrahimu
He prayed.
aliomba, na anasema mimi nina utele wa ufunuo.
He says, I am full of revelation. He says, when it comes to the things of the Spirit, I am loaded.
Anasema inapokuja vitu vya kiroho, mimi sasa nina tajriba kubwa.
a problem.
lakini na tatizo.
Do I have real Christians in this place?
Je, kuna watu hapa
That you can be so anointed, but you still have a problem.
unaweza kuwa lakini una tatizo.
Hey!
Amen.
Hey!
Amen.
You can be a giver, but you still have a problem.
Unaweza kuwa unatoa lakini una tatizo.
You are a fasting machine,
Wewe ni mtu ambaye sasa unafunga lakini una matatizo.
but you still have a problem. Everyone has a problem.
Kila mtu ana tatizo.
I say everyone has a problem.
Kila mtu ana tatizo.
Even the neighbor on your life, right and left, they have a problem.
Hata jirani yako huko kushoto ana tatizo.
Some of them are looking as if they have no problem.
Wengine wanafikiria wanakaa kama wana tatizo.
They have a problem.
Wana tatizo.
They have a problem.
Wana tatizo.
They might smile, but they have a problem.
Wanaweza kutabasamu lakini wana matatizo.
Mimi tangu niokoke sijaona kitu ya kurudisha nyuma. Umeona?
Amen.
Umeona?
Yes.
Nasema umeona.
Amen.
Wacha kutudanganya.
Yes.
Umeona kitu ya kurudisha nyuma.
Amen.
Ni vile umeamua tu Yesu mbele, mulimwengu nyuma.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Umeona Bwana?
Amen.
Umeona?
Yes.
Mimi nimeona Bwana.
Amen.
Nyinyi wenyewe mnatolea maushuhuda za uongo. Ziko in this world.
Yes. Katika dunia hii kama uko na Yesu kuna matatizo.
If you are with Christ, you will have problems. In fact, some of you, the problem is sitting next to you.
Kwa sasa kweli wengine wetu ya kwamba sasa tatizo limekaa karibu na wewe hapo.
Ukiangalia left, unasema, huyu ndo alininyima mic. Hey! Paul says, I am given to revelation,
Ya kwamba nimepewa utele wa ufunuo, lakini sasa nyama yangu hii sasa ina tatizo, inanyong'onyeka.
but my flesh is weak. In fact, he comes to a place and he says that when he writes letters to people, it is so strong.
Inafika mahali anasema, anapandika barua kwa watu ya kwamba yeye sasa ni nguvu.
When he appears, they tell him, huyu ndo aliandika ile barua.
Anapokutana na wao wanamwambia huyu is the one who wrote.
He doesn't look the letter.
Awange wanaangalia sasa barua,
Because all of us have a problem.
kwa sababu wote tuna matatizo, hatukai hivyo kwamba ni neema, ni neema, ni neema,
You might not look like it. It is only the grace. I say it's only the grace. I say it's only the grace. It's a grace.
ni neema.
For us to stand is a grace.
Kusimama hivi ni neema, ni neema.
The grace. Ambia mwenzako nina shida.
Mwambie you have got an issue.
Nina shida. Mwambie nina shida. Mwambie I hope sio wewe. Everyone has a problem.
Kila mtu ana tatizo.
God meets Moses at the backside of the desert.
Mungu anakutana na Musa anapofika katika jangwa, ya kwamba Musa anaona kichaka inachomeka lakini haishi.
Moses is seeing a bush that is burning and not being consumed. This is God meeting Moses.
Huyu ni Mungu anakutana na Musa.
Nobody, there is no praise and worship.
Hakuna mtu yoyote, hakuna mtu mwingine.
There is nobody else. And God is telling Moses, I am sending you to Egypt.
Na Mungu anamwambia Musa, nenda kutuma kule Misri.
And Moses is telling God, I cannot speak.
Na Musa anamwambia Mungu, mimi si mzungumzaji mzuri,
You are with the owner of the body, but you still have a problem.
ya kwamba uko na anayemiliki wa mwili wako sasa, lakini una tatizo.
Wewe hujaonekana na Mungu na unajifanya huna shida. Until God is annoyed.
Ya kwamba sasa wakati Mungu ameghadhabika,
You are telling God, I cannot speak.
unaambia Mungu siwezi kuzungumza.
God is annoyed.
Na Mungu sasa unamwambia sasa siwezi kuzungumza.
You are telling him you cannot speak. Even if you have been in the Holy of Holies times 4, you have a problem.
Ya kwanza kama umekuwa katika watakatifu watakatifu mara nne, lazima wacha sasa kujitia mnazo.
Stop pretending. Ambia mwenzako, stop pretending.
Wacha kujitia mnazo sasa.
Everyone on the face of the earth has a problem.
Ya kama kila mtu katika uso wa dunia ana tatizo.
Has a problem.
Ana tatizo.
There is something.
Kuna kitu kwamba Paulo anasema ameomba
And so Paul says, I prayed, but all that God could say,
ya kwamba sasa kile kitu ambacho Mungu angesema ya kwamba neema yangu inatosha.
my grace is sufficient. I'm not going to remove the problem.
Sitatoa tatizo, lakini neema.
My grace is sufficient. Hebrews chapter number 11 has two kinds of people.
Ibrania 11 kuna watu wawili.
There are people that believed God, and God took them from the lion's den.
Kuna watu ambao walimwamini Mungu na Mungu akawachukua katika tundu la simba, kina Danieli.
Akina Daniel. But in Hebrews chapter number 11, at the tail end, it has people that believed in God, and God did not deliver them.
Katika Ibrania 11 mwisho sasa kuna watu ambao waliamini Mungu, Mungu hakuweza kuokoa.
The Bible says they believed to the end.
Biblia inasema waliweza kuamini hadi mwisho.
There are days that God will take you out of the fire.
Kuna wakati Mungu atakutoa katika moto,
There are days that God will sustain you in the fire.
na kuna wakati Mungu atakuhifadhi ukiwa ndani ya moto.
Yeah. So the testimony is not that God took me out of the fire alone.
Ya kwamba sasa ushuhuda ya kwamba si kwamba Mungu alinitoa katika moto.
There is another testimony that God sustained me in the fire.
Kuna ushuhuda mwingine, Mungu alinihifadhi katika moto.
Whatever problem you are having, may the grace of God locate you and do according to his glory.
Kuna tatizo ambalo uko nalo, wacha neema ya Mungu ikaweze kukuongeleza na sasa katika ukuu wake.
Say yes.
Amen.
And that's why the problem that we are having, if we don't know how to take care of it,
Ndio sasa maana matatizo ambayo tuko nayo, ambayo sasa kama tujui jinsi ya kuitulia na jinsi ya kuitoka, sasa
or we don't know how to navigate around it, it will affect, number one, our family life.
itaharibu maisha yetu ya kifamilia.
And so you are a good believer
Ya kwamba wewe ni muumini mzuri, ya kwamba lazima tu ile wakati utawekwa kwa moto.
until you stepped into the fire.
Wewe tu ni sasa wewe ni mume mzuri sana.
You are a good husband. When you are getting married, you had your suit.
Wakati unaolewa umevaa suti.
Here comes the bride.
Hasa ndio yuaja.
The pastor was there.
Na mchungaji yupo.
Kwambia pokea.
Sasa
And you as a lady,
naona kama binti unatembea pole pole kwa maringo, ya kwamba ni kama huna tatizo.
as if you have no problem.
Umekamilika.
You do one, two.
Unafanya moja.
Unatupotezea muda. Then all of a sudden, you get married.
Sasa ghafla unaolewa sasa.
Of course, you are going out.
Unatembea na pete ukionyesha watu, unatuonyesha sasa.
You are showing us. Show them.
Waonyeshe waone.
Nimeenda. Nimetoka soko. Then you go.
Na sasa inaendelea.
Another Sunday, the bishop is waiting for you.
Sasa Jumapili mchungaji sasa askofu anakuwa hauji tena kwa sababu uliingia na kwa za huyu msichana sasa, kwamba hakumbe haweki mapambo kila siku.
You are not coming because you entered in. You discover that this girl does not put on makeup every day. Unapatana na original face.
Unapatana na mtu sasa asili.
You thought she sleeps with her makeup,
Ulifikiria analala na mapambo, anaamka akiwa kwa mapambo.
wakes up with her makeup. They are even done it was brown.
Aliweka sasa ilikuwa mweupe, alipotoa mapambo
When she removed the makeup, Mwathani Ngai Baba.
matatizo.
So you marry the makeup.
Sasa wewe ulioa mapambo haukuoa yule binti,
You did not marry the woman. You married the lady with nails.
ulimwoa akiwa na kucha zile za kubandika tena.
You didn't know zinatolewa jioni. Culture shock.
Sasa hapo sasa unapata sasa mkurupuko sasa wa kuelewa.
And if you are the lady, you discover when the man sleeps,
Sasa ukiwa binti unaanza kujua kwamba wakati mwanaume analala anangorota, anangorota.
umemtingisha yako yote aamuki. When you are dating,
Wakati mlikuwa katika mahusuba, sasa kwa binti hakuwa anakula sana.
the lady was not eating much. Aki, mimi nataka tu chipo.
Mimi nataka vibanzi tu.
Sasa ameland kwa nyumba. Anatoa shati kwanza ndo aanze kukula. So the family finds themselves in a ditch.
Sasa matatizo familia sasa wanajipata katika shimo.
Say, Pastor, Bishop, haukuniambia hawa vijana Waluya huwa wanakula hivi.
Sasa Bishop,
Na wewe umetoka Murang'a. Umeoa Mluya mwenyewe kutoka Ebusieko Busalo Busakamia Mungo ya. Akikula anatokanga anatoa na bakingi na vest. Ugali lazima asione neighbor. Anaanza mkutanie katikati. Umezoea mukimo. The problem. And the guy was very good in the choir.
Ya kwamba sasa mtu alikuwa mzuri katika kwaya.
Anakaa jamaa wa pizza. Everyone has a problem.
Kila mtu ana tatizo na mapungufu.
If you don't arrest it, the beautiful marriage dies.
Kama hautaweza kuiondoa, ya kwamba ndoa nzuri itaweza kuondolewa, itachanguka.
It affects church life.
Sasa inaweza kuharibu maisha yako ya kanisa, ya kwamba kama itaweza kuondolewa,
If the issue is not arrested, people who are effective in the church,
watu ambao wanafanya kazi katika kanisa vizuri hawawezi kufanya vizuri
they are no longer effective because there's an issue.
kwa sababu kuna tatizo ya kwamba jambo lako, tatizo la binafsi inaharibu sasa utendakazi wako kanisani,
Your personal issue can affect your ministry. Your personal issue can affect your ministry.
ya kwamba matatizo lako ya binafsi inaharibu sasa ufanye kutenda kazi wako kanisani.
Umeogopa kapu ya sadaka. Ninaweza ingia ile niseme I am the offering. I am the offering.
Anaweza ingia hivyo aseme sasa yeye ndio dhabihu sasa.
Acha nitoke basi.
Wa basi.
Technician anaweza kuwa anasema, oh, speaker yetu, speaker yetu. I'm light. So it affects. So you discover most people, they stop serving because of a personal issue.
Kwamba watu wengi wanaweza kuangalia kwamba kuna kitu ambacho kinakusumbua kibinafsi.
I've led worship teams for a while.
Ameweza kuongoza kikundi cha maabudu na
Sisters are powerful when they sing.
kwamba dada wana nguvu sana wakati wanaimba, wako tayari kufanya kazi ya Mungu.
They are committed to the ministry. When they get married, they take one step back.
Wanapoolewa wanarudi nyuma hatua moja, wanapopata mtoto wanarudi sasa hatua nyingine nyuma.
When they get a child, they take another step back. So you ask them, what is happening?
Sasa unawauliza kuna kulikoni?
Sema, Pastor, tangu Mungu atupatie mtoto, unajua majukumu imezidi. And this is my response.
Na sasa hivi ndivyo anaweza sema,
Should we pray the Lord to take away the marriage and the child?
tuombe Mungu atoe mtoto na ndoa na mtoto,
Because the husband and your son, your daughter, are hindering you from serving the Lord.
ya kwamba hivyo mume na mtoto wako sasa wanakukinga kumtumikia Mungu.
And our God is a jealous God.
Sasa ndio sasa mili yetu, Mungu wetu ni Mungu ambaye sasa yeye Mungu wa ghadhabu.
God does not compete with anything.
Mungu hana upinzani na kitu chochote.
If God has called me on the altar,
Ya kwamba Mungu kama ameniita katika madhabahu, hakuna kitu kitakachonitoa katika madhabahu.
nothing should take me from the altar. The mothers who are here, when you get a child, do you stop working?
Mama ambao wako hapa, unapopata mtoto unaacha kuacha, unakosa kufanya kazi?
You tell your boss,
Unaambia sasa bosi wako,
tangu nipate mtoto, hii maneno ya kuja saa 2 sitaki. In fact, you work more.
Ndio kwanza unafanya zaidi.
But why do we do the opposite in the house of God?
Lakini unapofanya katika nyumba ya Mungu,
We do the opposite.
tunafanya kinyume.
You become an Ananias and Sapphira.
Unakuwa na Anania na Safira.
You know, Ananias came to church.
Ya kwamba Anania alikuja kanisani, alikufa,
He died. And the wife was still applying makeup.
na kwamba na bibi pia alikuwa anaweka mapambo.
The Bible says, 3 hours later.
Biblia inasema sasa masaa matatu baadaye haikuwa anaingia kanisani.
3 hours later.
Masaa matatu baadaye
Even does not know that the husband has died and buried.
hata elewi kwamba mume amefariki.
Which kind of a wife is that?
Sasa je, mke aina gani huyo?
Is a disconnect in the family
Ya kwamba sasa kuna unganiko katika familia,
that has affected the way they give in the church.
ya kwamba iliathiri jinsi wanapotoa matoleo yao.
What is it that is in your house that is affecting your giving in church.
Kuna kitu gani katika nyumba yako ambacho kinaathiri kutoa kwako kanisani.
Unajua, wisdom is the principal thing.
Ya kwamba sasa hekima sasa ndio chanzo na muhimili muhimu.
Why should I pay tithe
Nitalipa nini? Nitalipa lini sasa fungu?
na sina chakula? Utakula hiyo tithe na utakuwa na njaa bado. A friend of mine, when we were growing up,
Sasa kwamba rafiki yake walipokuwa wanakuwa alimwambia ya kwamba uendelee kulipa fungu.
I told him, you should continually pay tithe. We were in the small room.
Tulikuwa katika chumba kidogo kidogo.
I was the one paying it anyway.
Alikuwa sasa yeye alikuwa anaomba
That room was something like this.
ya kwanza kwamba ilikuwa sasa ndogo kabisa, ya kwamba sasa alimiliki akaiweke katika akaigawa.
So the owner divided it into, I think there were 5 or 6.
Sasa palikuwa na vyumba vitano au sita, ya kwamba kila mtu alikuwa na mlango, lakini sasa hatukuwa sasa na hiyo sasa
So everybody has a door. But we don't have a ceiling. So I can communicate to my neighbor number 6 while I'm in my house.
ya kwamba anaweza kuzungumza na jirani namba 6 huko.
Have you ever been there?
Umewahi kuwa hapo wewe?
And so if neighbor number 6 will cook omena, when you enter your house, it is full of omena.
Kama sasa jirani namba 6 kama hatatengeneza vidagaa, ya kwamba na huko unapoingia ndani ya nyumba ya kwamba kuna harufu ya vibanzi hivyo kidagaa hao.
And so I told this young man, never stop paying for tithe.
Nikamwambia yule bwana, akamwambia bwana mdogo ya kwamba sasa usiwache kulipa fungu.
And one day he ate everything.
Na siku moja akakula kila kitu.
He had too many problems.
Alikuwa na matatizo mengi.
Because if you eat what belongs to God,
Kwamba unapokula kinachomilikiwa na Mungu, sasa wewe hauna ulinzi.
you have no security. When I don't deal with my issue,
Kwamba kama sitashughulikia tatizo langu, itaweza kuharibu maisha yangu ya kanisa.
it will affect my church life. Any issue in my business that I don't deal with, it will affect my church life.
Tatizo lote katika biashara itaweza kuharibu maisha yangu ya kanisa.
Remember, everyone has an issue.
Kila mtu ana tatizo.
Everyone.
Kila mtu.
Yeah. It's only the suits that are making us look nice.
Na kwamba unaona ndio hizo suti tu ndizo zinabana sasa.
In fact, I'm told people who put on suits are no broke.
Na kwamba watu ambao wana suti wanaambiwa siku hizi hawana hela.
Wanatudanganya na image. It will affect my economic life,
Itafanya maisha yangu ya kiuchumi.
affect my social life.
Itaharibu maisha yangu ya kimahusiano.
Unattended pain.
Ya kwamba sasa
Unattended pain that I've not attended to it.
ya kwamba malipo ambayo sijaweza kuitumia kwa itaendelea sasa kusambaa.
It will spread. Now, the key question we are asking, if everybody has an issue,
Swali ambalo lazima tujiulize, kama kila mtu ana upungufu,
who is it that will sort out our issue?
nani ataweza atatatua matatizo haya?
That's why you must take the bull by his horn. Take the bull by his horns.
Yachukua sasa fahari na pembe zake.
You must decide that there are things I must do.
Lazima uamue. Kuna vitu ambavyo lazima nivifanye.
I want you to understand that if you wait for outside help,
Nataka uelewe, kama utangoja usaidizi kutoka nje, inaweza kuja, lakini si sasa jinsi ya matakwa yako,
it might come, but not on your terms. Not on your terms and not on your time.
si kwa matakwa yako na si kwa wakati wako.
Not on your terms and not on your time.
Haitakuja katika matakwa yako na si wakati wako.
If you wait for help from outside, it will come, but not on your terms and not on your time.
Kama utangoja usaidizi kutoka nje, itakuja na si kwa matakwa yako na si kwa wakati wako.
If you wait to go to Singapore
Kama unataka kungoja kwenda Singapore na usaidizi kutoka nje, itakuja na si kwa matakwa yako na si wakati wetu.
with outside help, it might come, but not on our terms and not on our time. Every external help
Usaidizi wowote kutoka nje, lazima kuna vigezo ambavyo vimewekwa sasa, yamewekwa.
has strings attached to it. When the donor gives you something,
Wakati sasa unapewa kitu, lazima kuna vikwazo na anataka kitu fulani.
they are coming for something. So when they give Africa aid,
Wanapotupatia usaidizi kama Waafrika,
they are asking us to open door for same-sex marriage.
ya kwamba wanahitaji sasa sisi tufungue sasa ndoa za mitandao za ushoga na usagaji.
They are asking us that as they give us help, that their people can come in and do business without tax.
Wanatuuliza wanapotupatia usaidizi ya kwamba watu wao wanaweza kuja hapa kufanya biashara bila kodi.
So a normal Kenyan who is doing business struggles to do business because the next door neighbor
Sasa Mkenya wa kawaida anayefanya biashara anatatizika kufanya biashara
Chinese who is selling what you're selling at a cheaper price.
Sasa ni Mchina anauza anachokiuza, na sasa katika bei nafuu,
Because as help is coming,
ya kwamba kwa sababu wakati usaidizi unakuja, lazima vitu vingine lazima ufanye.
you must loosen some things. So very soon, you will see China, two guys with small, small eyes called Kamau.
Sasa hivi karibuni utaona Wachina watu na macho madogo madogo hivi.
Kamau Ochieng and small, small eyes.
Anaitwa Ochieng Kamau.
Not on your term.
Sio kwa matakwa yako na sio kwa wakati wako.
Not on your time. Joseph, Genesis chapter number 41,
Yusufu, Mwanzo mlango 41 mstari wa kwanza, ayuko katika gereza, yuko gerezani, na katika gereza anauliza usaidizi kutoka kwa mtu, na kama ukiondoka unikumbuke.
verse number 1. He is in the prison. He is in the prison. And he's in the prison. He is asking for help from someone that as you go, please remember me. The Bible says help came, but after 2 years.
Biblia inasema sasa msaidizi ulikuja, lakini baada ya miaka miwili.
When people will remember you,
Wakati watu watakukumbuka ni wakati wao, si wakati wako.
it is on their time. John chapter number 5.
Yohana mlango wa 5, kuna mtu aliyekuwa katika kisima, na sasa kisima kilikuwa sasa kinachochewa, na aliyekuwa anaingia ndani ya hicho kisima alipona.
A man was at the pool. The angel was stirring. And anyone who entered into the pool got healed. And Jesus comes to the same place.
Na Yesu anakuja katika kisima hicho, na yule mtu anasema
And this man says, I am willing to enter in, but I have nobody.
nina hiari kuingia, lakini sina mtu.
He has stayed in the same, same place for 38 years.
Amesimama katika sehemu, amekaa sehemu hiyo hiyo kwa miaka 38.
I don't know how long you will wait for help.
Sijui kwa muda gani utaongoja usaidizi.
I don't know for how long you will wait for your uncle of your uncle of your aunt.
Sijui ni mtu kwa muda gani utangoja mjomba wa mjomba wa mjomba aje kukusaidia.
He said, she said, when I leave America, I will pick all of you.
Anasema, akasema, ninapotoka Marekani nitawapitia nyinyi wote.
And so you have refused to go to work
Umekosa kwenda kazi kwa sababu unangoja mjomba wako
because you are waiting for your uncle of your grandmother to come from America.
aje kutoka Marekani.
When he was just about to come, and Trump said, we are hitting Iran.
Alipokuwa tu aje, na sasa Trump akasema sasa tunaanza kupiga Iran.
You are still waiting.
Sasa bado unangoja.
When he was just about to send money,
Alipokuwa tu karibu kutuma pesa, na Trump akasema
and Trump said, he is closing the doors of donors.
ya kwamba anafunga milango yote ya wao ambao wanatoa wasaidizi.
For how long will you wait for external help?
Kwa muda upi utangoja usaidizi kutoka nje?
When it comes, it is not on your terms.
Wakati inakuja, si kwa matakwa yako na si kwa wakati wako.
It is not on your timing. You must decide.
Lazima uamue, lazima ufanye maamuzi, uchukue fahali na ndovu zake.
You must decide to take the bull by its horns. You might be feeble, but I want you to understand others are struggling as you're struggling.
Unaweza kuwa wewe ni kipyepye, lakini uelewe hivi, wengine wanang'ang'ana unavyong'ang'ana,
So stand straight.
ya kwamba simama, amua,
Decide that I'm going to cause a breakthrough
na kwamba naenda kupata upenyo katika hali hii.
in this my situation. Stop waiting for others.
Usingoje kwa wengine, hawawezi kuishi unavyoishi.
They can't feel what you're feeling. The wearer of the shoe
Ya kwamba sasa mtu ambaye anavaa viatu
understands how difficult it is.
anaelewa kinapompekesha.
Push yourself.
Jisukume, mwambie mtu jisukume.
Tell somebody, push yourself. Some problems are too personal to be outsourced.
Matatizo mengine ni ya kibinafsi sana.
Some problems are too personal to get help from somewhere.
Matatizo mengine ni ya kibinafsi. Kutaka usaidizi kutoka nje.
Push yourself.
Jisukume binafsi, jisukume binafsi, chukua hatua.
Push yourself. Take a step. The Bible says there was a woman in Mark chapter number 5,
Biblia inasema palikuwepo na mwanamke, Mathayo 5 mstari wa 25 hadi 34, palikuwepo na mwanamke aliyekuwa na tatizo la damu.
verse number 25 to 34. There was a woman who had an issue of blood. The Bible says she had gone to doctors and the doctors did not help her.
Biblia inasema alikuwa ameenda kwa madaktari na madaktari hawakusaidia.
The Bible says whatever was her own was being depleted.
Biblia inasema ambacho kilikuwa chake ilikuwa inaisha, na siku moja, lakini kuna siku moja Unaweza kuwa Kuna siku moja Mungu anafungua.
And one day, because there is always that one day that you have suffered for Too long. There is always that kamwanya that God opens for you. And I pray for somebody today.
Na anaombea mtu siku ya leo.
May this be your one day.
Wacha iwe siku yako ya kwanza.
May this be your one day that you will step forward and get your breakthrough.
Wacha iwe ya siku ambayo utasonga na upate upenyo wako.
May this be your one day.
Wacha iwe siku yako.
Bible says she heard, because Romans chapter 10 verse 17.
Biblia inasema akasikia. Warumi 10:17 na kwamba imani huja, imani huja kwa kusikiliza na kusikiza neno la Mungu.
Now faith comes. Faith comes by hearing, and hearing by the word of God. There is something that happens in your spirit when you hear the word of God.
Kuna kitu ambacho kinafanyika ndani ya roho yako wakati unasikiliza neno la Mungu.
There is something that happens in your inner man when you hear the word of God.
Kuna kitu ambacho kinafanyika ndani yako unaposikia neno la Mungu.
And she was there alone.
Na alikuwa peke yake, hakukuwa na mtu, na akasikia
There was nobody, but she heard that Jesus was passing by.
ya kwamba Yesu alikuwa anapita, na akaanza kujizungumzia.
And she started speaking to herself. Because it comes a time you cannot wait for outside help.
Na inafika wakati hauhitaji usaidizi kutoka nje.
It comes a time you must take the bull by his horns.
Inafika wakati unachukua sasa fanya, inafika mahali
It comes a time you must make a step forward.
ufanye hatua.
I know you are weak, but faith is being built in you.
Najua una nguvu, lakini imani, najua wewe ni kipepo, lakini unasikia inapofika, usingoje watu, sikia Mungu na uendelee.
I know you are feeble, but when your day comes, don't wait for people. Hear God and step forward. Hallelujah. Comes a time.
Inafika wakati
Wacha nikuambie, sometimes when you come to church and everybody is comfortable and you have a pressing issue, don't be comfortable.
mwingine unapokuja kanisani na kila mtu amekosa na wewe una tatizo, usiwe sasa, ustarabike, usistarehe.
Jirani yako, mimi nahubiri hivi, jirani yuko tu hivi. Sio uende. Na wewe umekaa karibu na yeye. Kataa kuwa kama yeye. You have an issue.
Wewe una tatizo, ulikuja kukutana na Mungu, walikuja sasa, ulikuja kukutana kuwa sasa kujituma.
You came to meet the Lord. Maybe they came to drink tea. You came to meet the Lord. Can you be aggressive? Get what you need to get.
Yes, kupokea ulichokuja kutupokea.
Receive what you need to receive. Touch God the way you want to touch God.
Wewe mtukuze Mungu unavyotaka na Mungu anaona.
And go back singing. Nimemwona Bwana, nimemwona Bwana, nimemwona Bwana, anapendeza. Au akienda kusoma gazeti. It comes a time you refuse to be common.
Unafika wakati una sasa ukawaida
It comes a time you refuse to be ordinary. It comes a time you say, that is my word.
ukawaida inafika wakati na kwamba ili neno la kuwa sasa utabiri wangu, natembea katika baraka zangu, natembea katika utabiri wangu, na kupokea baraka.
I receive my prophecy. I walk in my prophecy. I actualize my prophecy. I assimilate my prophecy. It is mine.
Yes, ni yangu.
Hey.
Yes.
Ndio mimi nilikataa kuwa mtu wa ati wakati wa church unacheza King James. Makofi. Makofi. I have too many problems.
Matatizo.
Ninachapa amplify. Because nimekuja kwa niko na agenda. Sijui kama umekuja na agenda. Mimi nimekuja na agenda.
Amen.
Nataka nimuone Bwana.
Amen.
Nataka nimguze Bwana.
Amen.
Nataka nitembee na Bwana.
Yes, yes.
Sasa wengine wakikataa shauri zao.
Yes,
I came alone to meet the Lord alone.
alikuja peke yako na Mungu.
If you are with me, shout yeah. You come to a church. I don't wait for the praise team to psych me.
Angoji sasa kundi la kuabudu lije sasa kumpatia motisha wa kuimba.
Ati tutaenda mpaka praise team sema, aya turuke sasa, ndio mimi naanza. Hey, I'm not a robot. I came by myself.
Alikuja binafsi, alikuja peke yake.
I say I came by myself. Whether they say jump or not,
Wanaposema ruka, yes, yes.
I care less. And I'm not jumping as a bishop.
Za kwamba haruki kwa sababu yeye ni askofu.
God does not have bishops.
Mungu ana mabishopu, maaskofu.
God has sons.
Mungu ana wana.
He came to his own, and his own did not receive him.
Alikuja peke yake, wewe wenyewe wakupokea.
John chapter 1. But to everyone that received him, he gave them the power.
Yohana 1. Lakini kila mtu aliyepokea aliyopata nguvu, ana nguvu, ana nguvu,
I have power. I have power. Wachana na Oburu. I have power.
ana nguvu
Power to become.
ya kwamba nguvu ya kuwa, ya kwamba ni mwana katika ufalme.
So I am a son in the kingdom. When I come to Njiru Pefa, I come as a son.
Anapokuja Njiru Kapefa, anakuja kama mwana, hahitaji mtu yoyote
I don't really need anybody to Kama tingatinga.
Kumtia motisha, kumshtua.
Masaa ni machache.
Ya kwamba anaelewa.
The psalmist says, I was glad when they said unto me, he had not arrived in church.
So Daudi anasema, ninafurahi waliposema hakuwa amefika.
When they said it is Sunday, he started jumping because he's going to the house of God.
Waliposema ni wakati wa kanisa, alianza kuruka. Anaenda katika nyumba ya Bwana.
I don't know how many of you are glad to be in the house of God.
Kuna sijui wangapi wamefurahia, wengine wamefurahia.
Give him a shout.
Amen.
Give him a shout.
Amen.
Give him a shout.
Amen.
This is not a cemetery.
Hapa sasa si makafani.
Wase, wase. Mko chonjo? Yeah. It's your cemetery.
Hapa sasa si maziko.
Things are being birthed in this house.
Sasa ni mahali pakubwa hapa.
This is a maternity.
Sasa hapa ni mahali pakubwa.
We are pushing babies. I said this is a maternity.
Unasukuma watoto. Hapo ni sehemu ya kujifunza.
We are pushing life. We are pushing life.
Unasukuma maisha. Tunapiga maisha.
So another will be, Come on, shout.
Amen.
Yeah.
Amen.
Yeah.
Amen.
Yeah.
Amen.
Yeah, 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 yeah.
Yes, kama
As you shout, may your miracle come.
ya kwamba leo baraka.
As you shout, may your miracle come. As you shout, may your miracle come.
Wacha muujiza wako utendeke. Wacha muujiza wako utendeke.
As you shout, may your miracle come.
Wacha muujiza wako utendeke.
As you shout, may your miracle come. As you shout, may your miracle come.
Wacha muujiza wako utendeke.
As you shout, may your healing come. As you shout, may your healing come. As you shout, may your open door come.
Amen. Amen.
Everything you need from God, I pray for you.
Amen. Yes.
Receive it.
Amen.
Receive it.
Amen.
Shout.
Seteleboko.
One more time. Shout.
Lebosetelaba. Lebosetama seta.
You see, everything we do in church is prophetic.
Kila kitu ambacho unafanya kanisa unaipokea.
Everything we do in church is prophetic.
Kila kitu unafanya kanisa ila sasa ni hakika Bwana.
And I want to give you an opportunity.
Ni wakati huu.
If you came for your miracle, if you came for your breakthrough, if you came to meet Jehovah, this woman said, I want to do something for my healing to come.
Kama ulikuja kwa muujiza wako, ulikuja kwa upenyo wako, ulikuja kukutana na Mungu. Wewe anasema kama unataka kufanya kitu kweli, sasa uponyaji alikuja peke yako, kwamba ushindi ni wako, Mungu ni wetu wote.
You came alone. Your breakthrough is for you. God is for us all. The wall of Jericho fell down because on the seventh day, on the seventh time, they shouted.
Ukuta wa Yeriko ulianguka kwanza siku ya saba, siku ya saba walipopiga kelele na ukuta ukaanguka.
The wall came down. This morning, this morning, every wall, every wall, every wall, every wall, every wall, every wall has come down.
Asubuhi ya leo, asubuhi ya leo, ukuta wote, ukuta wote, ukuta wote,
I want you to count.
Yes,
I want us to count up to 7.
Maya setele.
At the seventh time, I want you to shout.
Yes. Amen.
To shout to the King of Glory.
Amen.
When he is lifted up, things happen.
Hallelujah. Yes.
And today I believe in this service, there is a miracle with your name on it.
Yes. Amen. Oh,
There is a breakthrough with your name on it. The Lord who sent me here has you in mind.
Yes.
1,
2.
2, 3, 4, 5, 6. Are you ready? Are you ready? Are you ready? 7. Yeah. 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 Shalalabasa.
Oh.
Every wall.
Yes.
We announce to every wall.
Yes.
Be defeated in the name of Jesus Christ.
Yes. Yes.
We announce that the enemy has no place in your life in the name of Jesus Christ. The victory of God is your portion.
Ushindi wa Bwana ni sehemu yako.
The victory of God is your portion.
Yes. Sehemu yako.
The victory of God is your portion.
Yes.